Young Africans wao walimaliza usajili wao na wachezaji almost kama watatu, tukimzungumzia waliweza kumtambulisha au tukiacha Mudathiri ni Kennedy Musonda, lakini pia wakamtambulisha mlinzi Mamadu kutokea kule Bamako ya Mali, lakini walifunga na Metacha Mnata. Kwako unazungumziaje sajili hizi? Tukianza kwa Kennedy Musonda ambaye ndiye mrithi wa Herekti Ebeneze Makambo ambaye amepewa mkono kwa heri.
Na nadhani ni kazi kubwa sana kwa Musonda, kwa sababu anakwenda kucheza kwenye nafasi ya mchezaji bora katika ligi, top scorer katika ligi. Yani leo hii Nasreddine Nabi hawezi kuwa na luxury hata kidogo ya kumweka Mayele bench kwenye hizi mechi 3, 4, 5 za karibuni, afu akamwanzisha Musonda, hata kama Musonda anafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Why? Kwa sababu huyu ndo top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara na anaonekana ni moja wa mastriker hatari zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mtihani kwa Musonda binafsi. Nimetazama data zake msimu huu ndo amekuwa na performance bora sana na Power Dynamo. Lakini huko nyuma kidogo alikuwa si sana kwenye ubora wake, lakini msimu huu unamuona kwenye tebo ya wafungaji yupo kwenye watu watatu wanne kwenye ligi kuu ya pale Zambia. Lakini kama atafanya kwenye, kama Mayele ana 100% ya ubora yakafikia kwenye 90, nadhani atampa luxury Nasreddine Nabi ya kubadilisha. Siku Mayele akikaa benchi, unamuingiza mchezaji ambaye unaamini kwenye chance 4 atakupa walau goli 2, kwenye chance 3 atakupa goli 1. Hiyo itampa luxury mwalimu Nasreddine Nabi. Lakini kwangu mimi ni mtihani mkubwa sana kwa Musonda, na asipoangalia pengine inawezekana ikamharibia hii, kwa sababu Elliot Makambo aliondoka kama hilo Yanga akaenda Horoya, alivyorudi alivyokutana na Fiston Mayele tunaona kilichomkuta. Benchi ndo palikuwa pala sahihi ya kwake yeye, na hakuna mtu ambaye alikuwa ana doubt, kwa sababu mwenyewe alikuwa anaingia, alikuwa anaonyesha kitu bora sana. Nadhani kwa Musonda anatakiwa kuonyesha ubora wa kufikia walau upungufu wa 5% ya Mayele au kwenda mbali zaidi, ndo pengine ataweza kumfanya mwalimu Nasreddine Nabi kubadilisha kwenye eneo hilo, kwa sababu Nabi namuona ni mmoja wa walimu ambaye anaamini katika squad ya watu 11. Yaani kuna kipindi unaweza ukaiona Yanga kwenye mechi 5 kacheza na wachezaji wale wale, hasa kwenye eneo lake la mbele. Hapendi sana kubadilisha. Ulikuwa unaona Yusuf Athumani hadi tunasahau kama ni mchezaji wa Yanga, alikuwa anaishia benchi. Elliot Makambo the same, alikuwa anaishia benchi. Hata kwenye FA kuna nafasi zingine alikuwa anashindwa kuwapa hata wachezaji wengine, kwa sababu alikuwa anaamini kuna mchezaji ambaye ana 90% ya kukupa goli kwenye kila dakika. Kwa kwangu mimi naamini kwa Musonda mwenyewe ni jinsi gani atakavyoingia kwenye kikosi cha Yanga. Kama atakwenda kufikia walau 100% za Fiston Mayele ama kwenda mbali, kutoka kuna hiyo luxury ya kubadilishana, lakini sidhani kama ni rahisi kumvua Mayele jezi Yanga, kwa sababu unamzungumza top scorer wa ligi kuu, lakini pia top scorer wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mmoja wa wachezaji bora ambao wanawaniwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa sio rahisi kumng'oa kwenye nafasi yake.
Tumzungumzie Mamadu Mwamba kutokea pale Bamako Mali, lakini pia amekuwa akicheza katika national team ya Mali. Yanga wamemchukua kwa ajili ya kuja kutibu ule ugonjwa ambao watu wengi walikuwa wakiupigia kelele kwa katika eneo la ulinzi. Unauzungumziaje usajili wa Mamadu?
Sijamtazama, ujue sipendagi kumjaji mtu wakati sijamtazama walau hata kwenye dakika 45 hivi akiwa anacheza, lakini naamini kuwa naoza national team Mali kuna uwezekano kukuwa kuna vitu viwili, either discipline au performance, kwa sababu walimu wengi wanapenda kumpa kitambaa mchezaji mwenye discipline au ana performance bora, ili wengine waone huyu anayetuelekeza ana deserve, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kuperform vizuri. Ana kazi ya kufanya. Saizi Bakari Nondo Mwamnyeto ana nafasi ya moja kwa moja kwenye squad ya Yanga na anakaa bench na hakuna ambaye ana doubt. Kuna bwana mdogo kutoka Zanzibar Baka, ni mmoja wa wachezaji ambao akipataga nafasi anaonyesha, naye anakaa bench. Nadhani kwa kuwa labda ni raia wa nje, pengine Nasreddine Nabi inaweza ikamfikirisha kumpa nafasi, lakini sio rahisi kucheza kwenye backline ya kati ya Young Africans. Labda kama ana uwezo wa kuswitch kwenda kucheza kwenye defensive midfielder inaweza ikamsaidia hiyo, kwa sababu Yanga tunazungumza wana Dickson Job, Wana Yannick Bangala ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo, wana Bakari Nondo, wana Baka, hawa wanne na hawa wote unaona kabisa wakipata nafasi wanaonyesha kweli kweli. Kwa huoni kama anaenda kucheza kwenye nafasi ambako kulikuwa kuna pengo, anakwenda kucheza kwenye nafasi ambako kulikuwa kuna watu ambao wanafanya vizuri. I think ukiwaacha Simba, Yanga ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Kwa naamini kwa Mamadou, yeye kwake binafsi ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu anatakiwa mng'oe mtu ambaye yupo kwenye performance bora. Leo hii nani atakubali Dickson Job akae mechi 2, 3, 4 bench kwenye kikosi cha Yanga? Ni ngumu. Nani mwenye atakubali Yannick Bangala mechi 3, 4, 5 akae bench? Ni ngumu kweli kweli. Kwa naamini kama ana uwezo wa kucheza kwenye eneo lingine tofauti na defender wa kati, inaweza ikamsaidia hiyo, kwa sababu unaona kwa nafasi kidogo ya Khalid Aucho mnaweza mkagombania hapa, kwa sababu mara nyingi sana anakutana na injuries. Lakini kwenye eneo la kati la defense ya Yanga nilifikiria sana ule usajili, labda kama ana performance bora zaidi kuliko hao wanne, lakini kama ana performance ya kawaida au ana performance sawa na hao wanne, kuna kazi nzito sana Mamadou anatakiwa ifanye ili aingie kwenye kikosi cha Yanga.
Metacha amerejea kwenye kikosi cha Yanga baada ya muda mrefu hapa kupita. Unaamini ni muda wake sahihi kurejea kwenye kikosi cha Yanga kuja kuleta competition na Mdaka Mishale Djigui Diarra?
Kwanza kabisa nadhani kwa Metacha anatakiwa aanze kufanya competition ya kumwaza Aboutwalib Mshery, cause ni mmoja wa magolikipa ambao wakipata nafasi yani hauwazi kabisa kuhusu Djigui Diarra. Yani kuna kipindi Diarra alikaa nje hapa, lakini alikeep clean sheet kiasi ambacho alikuwa anaingia hadi kwenye table ya magolikipa ambao walikuwa wana clean sheet nyingi. Kwa anatakiwa awaze jinsi gani ambavyo anaweza akapambana na Aboutwalib Mshery kuichukua nafasi ya golikipa namba 2 wa Young Africans, kwa sababu ni moja ya magolikipa bora sana Aboutwalib, lakini pia amekuwa ana zile characteristics za model goalkeeper, yani golikipa wa kisasa. Ana footwork nzuri, ana uwezo wa kukechi vizuri sana, lakini pia ni mzuri sana kufanya save, lakini pia ni bora sana kwenye kupanga ulinzi wake. Akifanikiwa hapo aanze kumwaza Djigui Diarra, kwa sababu huyu bwana huenda ndo golikipa ambaye si tu amestiki kwenye nafasi ya kuwa golikipa namba 1 wa Young Africans, lakini pia anakwenda kucomplete kuingoa nafasi ya Aishi Salum Manula kwenye kilele cha misimu mitano kwa golikipa bora Tanzania. Walikuja magolikipa wengi sana kutoka nje, lakini huyu Djigui Diarra huenda ndo anamfanya Manula pengine awe anawaza kesho yake itakuweje, kwa sababu amekuwa bora sana. Kwangu mimi nadhani aanze kwanza kucomplete na Aboutwalib Mshery, afu baadaye amuwazie Djigui Diarra, kwa sababu ni best sana. Yani ukitaka leo hii uweke hivi kwenye mezani Metacha Mnata na Djigui Diarra, pengine inaweza ikawa hivi mbali sana anamwacha. Kwa aanze kwanza na Aboutwalib Mshery, ambapo unaweza nikaona pengine anaweza akacompete naye na kumshinda, lakini baadaye kufika kwa Djigui Diarra ni ngumu sana au sio rahisi sana kwenda kumng'oa kwenye nafasi yake. Nadhani ana uwezo wa kuwa golikipa namba 2 wa Yanga kwa hivi karibuni kama atakuwa na performance ambayo alikuwa anaonyesha Singida, lakini sio rahisi kuwa golikipa namba 1 wa Young Africans.
KMC wao wamemaliza na Yacouba Songne. Yanga wamempa mkono kwa heri, KMC wakamfungulia mlango wa karibu. Unazungumzaje usajili wake Yacouba Songne kwenye kikosi cha KMC?
Pengine KMC ndo wanaweza wakawa na faida zaidi kuliko Yacouba Songne. Cause Yacouba amekwenda kucheza kwenye timu ambayo haipo kimataifa, na nadhani kwa ubora wa Yacouba Songne na status yake alikuwa anatamani sana kucheza kwenye timu ambayo ataonekana Afrika, lakini anakwenda kucheza kwenye timu ambayo haina hata uhakika wa kuchukua FA ya Tanzania. Yani haina 80% kwamba msimu huu tunaenda kuchukua FA. Kwangu mimi naona KMC wana faida kubwa kumnasa Yacouba Songne, hata kama hana ile performance yake bora. Lakini akipata game time ya kutosha huenda wakaweza kumpata Yacouba Songne yule ambaye alikuwepo Young Africans, kwa sababu naamini katika kipaji chake amecheza Mapinduzi juzi hapa. Ulikuwa unaona yani hana ile match fitness, lakini kuna kitu anacho. Yani unaona kabisa huyu kuna kitu anacho. Kwa kwangu mimi naamini KMC ndo ana faida zaidi ya kumpata Yacouba Songne, na Yacouba Songne pengine hii anaweza akawa anaitumia kama chance ya kurudisha ubora wake ama sehemu yake ya gym ya kumfanya aipate ile performance yake bora ya kurudi kwenye hizi timu kubwa za Kariakoo ama pengine hata Azam. Kwangu mimi nadhani kwa Yacouba Songne ni saini bora kwa sababu amebaki kwenye eneo ambalo pengine ligi yetu anaijua kwa wakati huu, lakini pia atakuwa na hiyo luxury Cause KMC hawana ile pressure ya ubingwa, hawana ile pressure ya striker wao awe mfungaji bora kuliko Young Africans. Kwa kwangu mimi akitulia Yacouba Songne kuna kitu anaweza akakiongeza kwenye performance yake, lakini pia KMC wamelamba dume hapa.
KMC wamelamba dume ni James amemaliza hivyo. Niseme asante kwa kutuchagua sisi kwa sehemu ya familia yako. Mimi naitwa Ali Mzuri, tukutane wakati mwingine.